Sana. Huyu baba vile imesemekana hakuwa baba ya watu waliowazaa peke yao, ama wale aliwachunga kwa njia moja ama nyingine peke yao. Huyu mzee alikuja akafanyika baba yetu sisi wote. Mumesikia wengi wetu tumekuja kwa boma hii kwa mwaliko wa mzee. Wengi wetu, hakuna mtu hapa hajakula nyama kwa hii nyumba. Mimi kwanza ndio beneficiary mkubwa wa hiyo kukula nyama. Nimekuja hapa mara nyingi, na kama unataka kujua, kila Jumapili kuanzia saa 7 hapo, ukitaka nyama unakuja kwa huyu mzee. Mimi niligundua kwa sababu huyu mzee alikuwa mtu mkarimu. Wakati mwingi amenipigia simu ama nimeongea na yeye, baada ya maneno ile yote tumeongea, ananiuliza mwisho, unakuja kukula nyama lini? And so that was this great father that today we put to rest. Askofu wetu ama moderator wetu amesema nyama inaleta gout na maneno mengine mingi hapo. Nikawa hapo na Kimani, Kimani anatetea mimi hapo chini, anasema gout inaletwanga na pombe, sio nyama. Mtu akichanganya nyama na pombe ndio gout inakuja na hiyo maneno mengine. Unajua tunajitetea kwa sababu mimi niko na ng'ombe, nafuga ng'ombe ya kuuza nyama. Huyu Kimani ndiye ananunua anakuja kuuza. Sasa watu wakisikia kwamba hii nyama inaleta shida, tutakosa biashara. Na nikiwa hapo, wewe Gideon, unajua ile ng'ombe ulichukua juzi hujalipa, na hiyo haikuwa desturi ya mzee. Umepanga? Haya, sawa sawa. So huyu mzee alitufundisha mambo mengi. Na mimi katika sherehe hii ya mwisho ya mzee wetu Isaac Ichung'wah, nataka kusema tu mambo machache. Kwanza, the life and times of this great patriarch is an inspiration to our nation and to us. Mumesikia huyu mzee alikuwa mgonjwa akiwa mdogo, akapelekwa msituni kwa sababu hakukuwa na vile ya kupanga matibabu. The family had given up on him because of his sickness, and he was left to die because there was no way that he could be treated. Today in our country, we still have people who are stuck with family members who do not know how they are going to find medication, how they are going to find treatment. There are many people who have sold everything until they have nothing else to sell, and they do not know what to do with their loved ones. And that is why the Constitution of Kenya, Article 43, in response to desperate situations like that that faced Mzee Isaac when he was young, and many other families today, the Constitution said health is a right for every citizen. It is not a privilege for those who can afford. And that is the reason today, that is the inspiration that we have as a nation to have universal health coverage.
Ndio sababu leo, ili tusiwe tena na maneno kama yale yalimpata huyu mzee kwamba ugonjwa hauna namna ya kutibiwa, na kusipatikane tena Wakenya wengi wanaofika mahali ambapo hawajui wagonjwa wao watatibiwa namna gani, watalipa kwa jinsi gani. Ndio sababu hiyo tumesema kama taifa tuweze kuwa na mpango wa afya ambayo itafikia kila mwananchi wa Kenya na kila Mkenya apate kutibiwa bila ya kujali uwezo wao wa kifedha. And that is the spirit behind universal health coverage. And that is why I want to ask all of us. Tumefanya kazi na counties, tumeajiri community health promoters.